Watu huota ndoto, ndoto nyingine zina maana na nyingine hazina maana, na watu wengi huota hizo adghafu ahlam, ndoto mchanganyiko, mvurugiko, ovyo ovyo tu, sawa. Lakini ndoto ziko nzuri na mbaya na ziko zenye tafsiri. Tumefundishwa sisi na Mtume sallallahu alaihi wasallam, tutaeleza huko mbeleni. Mtu akiota ndoto mbaya ya kutisha yenye jambo baya, akishtuka atakiwa asome dua, ageuke, ateme mate au apulize mate, ageuke upande mwingine. Lakini pia akiamka asubuhi asimsimulie mtu, kwa sababu ndoto hiyo mbaya haitamdhuru. Huyo ni shetani tu anakutisha. Umeota wafukuzwa, mara umekuuliwa, mara umeshtuka, jasho la kumwagika kabisa. Usisimulie mtu, ndoto mbaya haisimuliwi, waiacha kama ilivyo. Fanya isti'adha min ash-shaytani ar-rajim. Hayo ndio mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hiyo ndoto mbaya haitakudhuru wala shetani hatakudhuru, sawa. Lakini ukiota ndoto nzuri, ndoto nzuri ya maana, jambo la kheri la kukufurahisha, katika mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam utakiwa umsimulie yule mtu unayempenda zaidi kuliko watu wote, ahabu nasi ilaika, kipenzi chako, msimulie mtu anayekupenda, anayekutakia kheri. Lakini kama ni hasidi wako usimsimulie, atakuhusudu. La taqsus ru'yaka ala ikhwatik fayakidu laka kaida. Ndoto nzuri. Ndio maana Nabiullah Yusuf akaenda kumwambia baba yake, baba, kuna hivi na hivi na hivi. Akamwambia usiwaambie ndugu zako. Sio kama kila ndoto yasimuliwa tu, ndio bwana, mimi niliota nafanya hivi, niota. Tumefahamu. Ufafanuzi utakuja huko mbeleni inshallah katika masala ya ru'ya atakazotabiri Nabiullah Yusuf alayhi salatu wassalam. Na sio kila mtu ana uwezo wa kutafsiri ndoto. Wengi, wengi wao ni wachawi, atakudanganya, atakuingiza huku na kule ili apate kukuagua. Na ukienda kuaguliwa kwa mchawi atakuroga kwanza ili uume kweli, alafu akuague. Anaweza afanikiwe au asifanikiwe. Lakini wale waganga wa kichawi huwa wanawaroga wale wateja wao ili kila siku ende kwake.